Katika maisha tunafunzwa kuto kukata tamaa hata uwe umekwama vipi. Yaani kwenye maisha usikate tamaa hata ukiwa umri umeenda kiasi gani. Amini siku moja utafanikiwa na kurudi katika hali yako ya kawaida, ama kutoka katika hali ulionayo kwenda kwenye hali ya kawaida. Marehemu baba yangu alikuwa ni mmoja kati ya wazee wenye ndoto kubwa, na amenifundisha kuto kukata tamaa katika maisha kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Alikuwa ni mtu wa kuomba Mungu sana. Kila siku alikuwa anaomba Mungu pasipo kuchoka na kuamini one day atakuwa vile ambavyo anataka, hata umri wake ulivyokuwa umeenda vipi. So nilikuwa najifunza kitu kutokana na kile ambacho anakifanya marehemu baba yangu, na alikuwa anafanya, yani alikuwa anajituma, anaamka asubuhi anafanya kazi zake, alikuwa anachapa kazi pamoja na kwamba umri wake ulikuwa umeenda sana. Hii pia imetokea kwa Dr. Louis Shika ambaye sasa hivi ana trend kwenye kila page Tanzania, kwenye kila YouTube channel Tanzania, kwenye kila TV na radio station Tanzania. Ni mzee ambaye ana trend sana, ambaye anaaminika kuwa na zaidi ya bilioni 20 benki, lakini nje ya Tanzania. So Dr. Shika amekuwa kwenye minong'ono ama kwenye vichwa vya habari vingi Tanzania kwa kila kukicha. Ameonekana wiki hii kwenye moja ya mahafali ambayo yamefanyika hapa Tanzania na amepata msafara mkubwa sana. Yaani hakuna ambaye ameamini vile ambavyo imetokea kwa Dr. Shika. Kila mmoja anafahamu uwepo wake sasa hivi. Amekuwa akialikwa katika mihadhara tofauti tofauti na mahafali tofauti tofauti Tanzania. Dr. Shika pia amepata dili za matangazo mbalimbali Tanzania, yakiwemo ya kibiashara, na unaambiwa ana listi ya mialiko mingi sana sasa hivi katika ratiba zake. Umeona bwana eh? So kupitia kwake pia tunaamini kwamba kama Mungu amekuandikia siku moja utakuwa star, haijalishi utakuwa star kwa namna gani ama kitu gani kitakufanya uwe star. Dr. Shika amekuwa star kupitia mnada wa nyumba za Lugumi uliofanyika wiki kadhaa zilizopita. Aliahidi kusema kwamba 900 itapendeza, ndio msemo ambao umemfanya mpaka sasa hivi amekuwa maarufu. Umeona bwana. Lakini kingine ambacho kimeongeza thamani ya Dr. Shika ni elimu yake ambayo mara baada ya kutoka selo akafanyiwa mahojiano na vyombo vya habari na kueleza elimu yake alivyoipata mpaka kufikia hapo alipo. So respect kwa Dr. Shika na wote ambao wana ndoto ama wanaamini siku moja atakuwa maarufu. Mungu kama amekuandikia one day utakuwa maarufu, haijalishi utakuwaje maarufu. Kwa namna yoyote ile, kama lipo andiko kwa Mwenyezi Mungu kwamba one day utakuwa maarufu, basi chochote ambacho utakifanya amini kwamba ndicho kinaweza kukupelekea kuwa maarufu. Tazama video hii ambayo Dr. Shika anaonekana akiwa kwenye msafara na watu wanavyompokea. Mzee, hutoamini. Asante kwa kuifuatilia Makangale TV. Endelea kusubscribe channel yetu @MakangaleTV. Instagram natumia Makangale moja, mimi Winston Makangale. Asante kwa time yako. Kaa kibiashara.